Wakazi kutoka eneo la MOW, wadi ya Shaurimoyo hapa jijini Nairobi, huenda wakalazimika kulala nje usiku wa leo baada ya kupewa notisi ya siku 2 ya kuhama. Wakazi hao ambao walijawa na ghadhabu waliandamana kupinga vikali kutolewa eneo hilo ambalo wamelijua kama nyumbani kwa zaidi ya miaka 7, huku wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati, kwani hawajui pahali pa kwenda.
Shida yenye tuko nayo hapa ni kupewa notice ya siku 2. Na hiyo notice sisi hatujasikia vizuri kwa sababu sisi ni Wakenya. Kitu ambayo tunalilia serikali ningetupea muda ama itutafutie mahali pa kwenda. Ukiangalia hapa kuna wamama kadhaa wamejifungua, kuna wazee hapa ni kadhaa na pia watoto wengi hapa wanaenda shule. Hatujui saa hii tukihamishwa na notice tunaambiwa ni ya leo, watoto tutapeleka wapi? Hatujui mahali serikali tutawapeleka. Tunaomba muda. Hasa ulituahidi, ambaye ni president wetu, ulituahidi hatutabomolewa mchana na hatutabomolewa, lakini sasa hii tunahangaishwa, hatulali na amani, kila siku tunalala tukiuliza serikali, serikali, wewe ndio ulituahidi utatupea mkate yetu yenye tunataka, ulituahidi sisi ni watoto wako utatulea, lakini imefika mahali kuna watu wanakuja kututhreaten tutoke hapa. Tunatoka tunaenda wapi? Na hatujui pa kwenda, na nyumba zetu ndio hizi ziko very strong, tuko hapa na hizi nyumba tunashukuru Mungu tuko sawa nazo.
Kwa upande wao, wakazi hao walidai kuwa watu ambao waliwapa notisi hawajulikani, wakisisitiza kuwa walikuwa wakazi wa kijiji kilichokuwa karibu na ambayo iliteketea, na hapo ndipo wakachukua fursa ya kuishi katika nyumba hizo ambayo wanadai kuwa ilikuwa mahame tu.
Wakaaji wa MOW, sisi tunashangaa ni nini inaendelea na serikali juu tulikuja hapa hivi watu wanajiita Maradroad, hatuwajui. Sisi ni wana Kamukunji, tumetoka hii Kamukunji. Tulichomekewa hii kijiji kwa hapa chini, tukaenda tukalala kijiji hapo Blue Estate PAG for 2 weeks. Pastor akatufukuza, akatuambia hatutaki. Hizi nyumba zilikuwa bure, hazikuwa na mtu, ni umbwa tu zilikuwa zinaishi. Tukaoccupy hizi manyumba na watu wengine wenye walikuwa huku ni wenye waliathiriwa wakati wa COVID.
Kulingana na mkazi Rachel Wamboi wa eneo la MOW, kilio chao kwa gavana wa Nairobi na pia mbunge wa eneo hilo limefua dafu, huku wakisisitiza kuwa mbunge wao hashiki simu wala harudishi ujumbe mfupi, akisisitiza kuwa wamepata tishio la ubakaji kwa wanawake eneo hilo.
Sasa ile kitu inatustua ni hao Maradroad wanajiita Maradroad wametoka wapi? Pili, tumekuja tukaambiwa na wenye wamechimba chimba huku wanatutumia vijana waturepu usiku. Sisi kama wanawake hata hatulali kwa hii kambi usiku juu hatujui ni nini inaendelea mbele. Ukipeleka kesi mbele unaenda unafukuzwa. Ukienda kuongea hivi unaulizwa nani alikuingiza. Kwani sisi si wa Kenya? Rigathi alituambia vizuri hatutafukuzwa manyumba. Mbona saa hii tunafukuzwa? Mbona saa hii tunaambiwa tutoke kama maumbwa? Hata landlord akikufukuza kwa plot anakupatianga notice. Pili, sisi kama wananchi hatuna kazi. Tuna watoto wako shule wanafanya mtihani. Ni nini inaendelea? Eti saa hii tunaambiwa within 2 days tutoke. Leo ndio deadline. Sisi wenyewe tushajitetea, tumeenda mpaka kwa governor, hajatupatia majibu. MP wetu anasema ametupatia pesa. Hakuna pesa tumeona. MP mwenyewe tunampigia simu hachukuangi. Hachukuangi, tumemtext, harudishangi hata message. Sasa hata sisi tuko very confused. Kwani sisi si wa Kenya?
Wakazi hao wamedai kuwa kampuni ya maji ya Nairobi tayari imetoa mabomba ya maji eneo hilo na hata wakakatiza umeme, jambo ambalo linawapa kiwewe wakazi wa MOW. Kwa upande wake, mkazi huyu alisema kuwa wana shida la kuhama, lakini wameiomba serikali kuwapa muda ili waweze kujipanga, kwani hawajui pengine pa kwenda.
Na tumepewa notice ya siku 2 tuhame. Sasa tunashindwa tutahama na aje na hizo siku 2. Tulikuwa tunaomba na leo ndio siku ya mwisho. Sasa sijui kama serikali inaenda watakuja kutubomolea manyumba hapa, kwa sababu OCS amekuja, DCC amekuja hapa. Sisi tunalala nje tangu juzi, tunalala nje na watoto. Baba tujui kama matrakta zitakuja kutubomolea manyumba ama nini. Hatujakataa kuhama. Tuko tu na mambo mawili. Ya kwanza ni kuhusu mambo ya elimu. Shule ndio hizi wanafunzi wanaenda kufanya mtihani.
Tulikuwa tunaomba serikali itupatie huu mwaka mzima watoto wafanye na ituambie mahali tutaenda, watoto waweze kusoma, kwa sababu saizi tukiambia tutoke hapa tukienda tutaenda wapi? Kwa sababu pengine mimi nitaenda Kayole, mwingine ataenda Buruburu, kila mtu ataenda na watoto wanasoma hapa hapa Heshima, wengine wanasoma hapa karibu. Sasa watoto wataathirika.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.
Kuongea alafu tuanze maandamano.